Hotel ya Serena ambapo leo Diamond Platnumz anatambulishwa kama brand new ambassador wa Kolo Paints. Tushafika hapa kwa updates zote ambazo inabidi uzipate pia kupitia Instagram yetu, Twitter and Facebook Rick Media TZ, ama kupitia YouTube channel C. Mambo ni mengi mzee, vyombo mbalimbali vya habari vimejitokeza kwa wingi kuweza kushuhudia. Yep, wakiwa wamefikia hapa sehemu ya mwanzo kabisa. Mcheck Babu Tale, yep, akiwa na Diamond Platnumz. Ya moja kwa moja unaelekea ndani katika ukumbi ambao umeandaliwa sehemu maalum kabisa kuweza kuongea na waandishi wa habari, kuongea mawili matatu ambayo aliweza kuwaita watu waweze kujua kipi ambacho kinakuwa kinaendelea. Mengi watu wanatamani kuyasikia pia kuhusiana na hii deal ambayo umeweza kuipata kwa ambassador, lakini pia naamini wengi wanatamani kusikia kuhusiana na mengi ambayo yanaendelea kuvuma mtandaoni na vitu kama hizo. So stay with us kujua kinaendelea. Yes.
Trending event kwa siku ya leo.
Yes. Hapa kuna ukuta wetu ambao umeandaliwa na Color Paints, kama anachora kile kitu ambacho takiwa akiwasilisha au vipi eh? Yes. Okay. Rick Media tuliandika mapema sana. By the way, itakuwa nini? SIMB. Namalizia herufi ya mwisho hapa hivi A. Ebana Simba au vipi eh? Yes, ameandika hapa na huu ubao umeandikwa kila ukuta una simulizi yake au vipi? Yes. Yep, anazama ndani kama hivi kwenda kupiga story na waandishi wa habari ambao wamejitokeza hapa.
Tuwapongeze kwa kutupambia nchi yetu. Tukiongea ukweli wa Mwenyezi Mungu, hakuna mtu asiyejua Kolo Paint, hakuna mtu asiyejua rangi zao, kila mtu anazijua, kila mtu anazifahamu, kila mtu anazijua. Tumekuwa tukizitazama na hakunaga tangazo ambalo lishawahi kuvumaga kama tangazo la kwanza tupambe na kisha tusherekee. Kweli sio kweli? Kama nyinyi waandishi kweli na kazi yenu mnaifahamu, basi tangazo mnalijua. Kwa ina maana wanaonekana kabisa kwanza ni wako makini katika kazi zao, wabahatishi na wanazingatia ubora, sio tu kuleta ujanja ujanja wakachukua pesa za watu. Lakini licha hivyo, licha ukubwa walikuwa nao na nafasi walikuwa nayo, wakasema tutaendelea kufanya kazi na Watanzania, tutaendelea kuhakikisha kwamba kampuni hii inatoa ajira kwa Watanzania tofauti tofauti, inashirikiana tofauti tofauti, na leo hii kuja kushirikiana na mimi, nawashukuru sana. Nafasi kubwa, na siku zote mimi nikipata fursa Ya kushirikiana na kampuni, basi nahakikisha natangaza kweli kweli, yani mpaka mtu ananuna, maana natangaza kweli kweli yani. Na labda niwaahidi tu, rangi naweza nikajipaka paka kwenye miwani. Mnajua mimi dili langu, maana kwenye Pepsi mnaona nini Pepsi, kiangizunguka ni Pepsi, nikinywa chai Pepsi, kiamka Pepsi. Na nikiwa kama kijana ambaye nafanya kazi ya sanaa, napenda nitumie sanaa yangu katika njia iliyokuwa chanya. Watu wasichukulie zile zama za kwamba ukiwa unafanya kazi ya sanaa basi wewe ufanye vitu vya kiuni tu. Tumekuwa tuna nafasi kubwa, tunafahamika, tunakubalika, tunapendwa. Kutumie nafasi tulizokuwa nazo kufanya vitu vilivyokuwa chanya. Na katika hivyo vitu chanya mojawapo ni kampuni kubwa kama hii ambayo inaaminika. Maana ukizungumza kuaminika, hii kampuni inaaminika. Mtu yoyote ambaye anatoa hela, labda mtu anasimamia ujenzi tu wa mtu mjanja mjanja, ila mtu mwenye kujenga nyumba yake, mwenye kusimamia kitu chake, akitaka kwenda kununua rangi lazima anunue rangi za kampuni. Tusidanganyane, ni kweli, sababu ndio rangi ambazo za uhakika, zinadumu, zinaweza kudili katika hali ya hewa zote. So limekuja joto imebabuka, hamna. Sijui imekuja baridi imefa, hamna, haistoi fungus. Sasa kampuni kama hii kusema leo inafanya kazi na Diamond, lazima niwe mfano bora ili kesho na kesho kutwa kutengeneza njia ya kuaminika kwa wasanii wengine wote, ya kwamba unaweza kuwa mwanamuziki lakini ukafanya shughuli fulani ambayo kwa njia ilikuwa positive, njia ilikuwa sahihi. Labda tu kwa maelezo yasiyochosha, niwaambie ndugu zangu, rangi za Coral Paint ndio rangi sahihi na rangi bora ambazo tushawahi, yani toka nchi imeanza, ndio rangi bora na rangi sahihi. Sizungumzi kwa sababu nimesema hapa mbele kwa sababu eti ni balozi, hapana. Wote sisi tunafahamu. Lakini ubora wake sio tu kwa sababu watu wanaikubali na kuiamini, hapana. Kwanza kama nilivyozungumza, inyeshe mvua, litokee jua, sijui ndani kwako kwa kuna AC, kuwe kuna nini, ni rangi ambayo inaweza kaa kwa muda mrefu, haibadiliki ubora wake, hauhamiki kwa sababu eti imetokea sijui hali ya hewa gani, hapana. Tofautisha rangi zingine ambazo nataka kuingia ingia kiujanja ujanja, unapaka rangi leo, kesho inaanza kutoa toa na tuna, unashangaa umeungua moto. So kwangu mimi ni bahati kubwa na ni fursa sana kufanya shughuli, na nitahakikisha kila mtu ananifahamu na kufahamu muziki wangu au na kunifahamu mimi tu kama Nasibu au Diamond Platnumz, basi atafahamu ubora waliokuwa nao Coral Paint. Kiacha tu ubora, lakini pia kufahamu kwamba Watanzania tuna bidhaa iliyokuwa bora, ambapo naamini pengine nchi zingine zote hazina. Nishatembea nchi tofauti tofauti, nimekaa katika hoteli mbalimbali, kutana na rangi mbalimbali. Sometimes unafika unasema, ah, sasa hawa wanashinda kwenda kuchukua rangi nyumbani Tanzania. Kwa tuna kitu sisi, lakini hichi kitu tulichokuwa nacho kama tusipokizungumza watu hawatojua. Ndio labda masuala ya kimuziki. Muziki huku ulivyo, ukitoa nyimbo yako ukikaa kimya watu wanaona nyimbo yako imefeli. Lazima uposti, uoneshe watu wanacheza mtaani, watu wanaruka nayo. Yaani lazima uoneshe ubora wa kitu ulichokuwa nacho. Tuna bidhaa bora. Na bidhaa hii ukizungumza Coral Paint uzungumzii tu eti tutamzungumza tu Diamond na kampuni, hapana, tunazungumza kwamba Tanzania ina bidhaa iliyokuwa bora. So mimi nashukuru sana na niwakaribishe rasmi watu wote ambao pengine walikuwa sasa hivi wanaelekea kwenye maduka, na kwa sababu wanatazama live kupitia Wasafi TV, wanatusikiliza kwenye radio pia na vyombo vingine vya habari vingi sana. Kwa watu ambao wanaenda sasa hivi madukani kwenda kununua bidhaa, wajenzi wenzangu, ukifika usisite, chukua Coral Paint. Lakini pia siku zote.
Nikaga na bustani anasemaga bana, wewe Diamond kila kitu kwenu tu, lakini mcheza kwao na kwa utu, mcheza kwao utunzwa. Muda si mrefu tutawatangazia rasmi, ikiwa kama mwanamuziki ambaye anasapotiwa sana, watu wananipenda, nimeanza tangia miaka 10 nyuma, na hii ni sehemu yangu pia. Kule kwetu si Tandale kuna vijumba vingi havina rangi, tuongee ukweli. Nitawatangazia rasmi utaratibu utakuwaje. Kuna baadhi ya nyumba ambazo tutakuja tutazirekebisha, tutazipaka rangi ili kesho na kesho kutwa watu wasije kuona ati kama eti ni Tantalila. Hapana, waone kabisa kama rangi ipo hivi. Lakini pia na kwa wale ambao hawajapaka pia ikawa kwao ni faraja kusema kwamba bana, tulikumbukwa na tukaendelea kupamba na kuijenga nchi yetu. Mimi ni Diamond Platnumz, nawashukuru sana na tusubiri mengi zaidi. Asante sana.
Kaka, unajua tufanyie sio vizuri.